Yangu na majina yangu mheshimiwa, nimeumwa hapa Aleni ananijua, nimepigwa stroke miaka.
Aliyekunyang'anya nani?
Alikuwa ni mpenzi wangu, tumenyang'anyana, amenidhulumu, kila mtu RPC ananijua, ma OCD. Mheshimiwa, nimekuandikia hii barua, mimi nakuombea hadi umekuja Arusha hapa, mimi nakuombea tangu Dar es Salaam unavyosaidia watu. Nimekuja juzi ukiwa pale, nimekuja hapa sana, watu wananipa hivi vyombo vya sheria vyote nawafuata na wheelchair, sikupata msaada na magari haya yanachinjwa. Ananiambia niende mahakamani, sina tena hata shilingi moja mheshimiwa.
Yeye yuko wapi?
Ameenda Songea, lakini magari yako yanachinjwa kule kwa Mrombo.
Yanachinjwaje?
Anatoa injini, anatoa makontena, anauza kimoja kimoja, maana hawezi uza bila mimi mmiliki ambaye ni Ndio mheshimiwa.
Yuko hapa hapa? Magari yako sehemu gani?
Yako kwa Mrombo kule kwa kocha Kimori. Sipewi gaio lolote mheshimiwa, nimeteseka sana. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzuri hivi, nimeshachakaa kabisa mheshimiwa.
Kweli chuma. Ah. Watu wana roho ngumu.
Mheshimiwa, nimemwambia Mungu siku moja nikuone Dar es Salaam, lakini umekuja hapa, ni maombi yetu. Sijui nashindwa niseme nini mheshimiwa.
Mume wako mmeachana lini?
Tuliachana miaka 6.
Mlipeana talaka?
Iko kwa Hakim James, ila amemwambia hakimu usizungumze, ndio Hakim James kaniambia nije huku na nikitoka kwako niende mahakama kuu.
Yaani hakimu ndio akakwambia uje huku?
Kabisa, Hakim James.
Hizo gari zina jina lako?
Kabisa mheshimiwa, na ninazo memorandum za BRELA, sipewi hata mia, mimi naomba hata nauli ya kwenda nyumbani.
RPC yuko wapi? Atusaidie kitu hapo. Mimi nachomuomba RPC, umpe taarifa eneo ya magari yako yalipo. Atayachukua yale magari anayapaki pale Central. Alafu tunakubaliana na mwenyekiti wetu wa chapter ya Tanganyika Law Society hapa, atatupatia wanasheria wala kuandikia proceeding nzuri kabisa, alafu tunaifungua kesi mahakamani. Wakati huo magari yako sehemu salama, ili wewe una amani ya kwamba hakuna vitu vinavyofanya nini, ili mradi nyaraka za umiliki wa magari zinasoma jina lako. Kwa hiyo yeye RPC atapitia hizo nyaraka, kesho magari yanachukuliwa na hamia pale. Tumeelewa mamangu? Alafu wanasheria wanakutengenezea utaratibu, alafu tunaenda mahakamani kufungua nini? Kufungua kesi. Na kama akiona kupitia watu wake RPC akigundua kwamba hilo jambo linaweza kuisha kwenye utawala wa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au kwake polisi, yule mhusika ataitwa, mtakaa kitako, mtaelewana na kesi inaisha. Bado nampenda?
Hapana baba.
Usio kageuka baadaye.